Celebrating amongst their fans, and brilliant to see the fans staying in the stand.
Msimu wa ligi kuu ya Premier nchini Uingereza wa mwaka 2023 mwaka 2024 utaanza Ijumaa Agosti tarehe 11. Kampeni hiyo inatarajiwa kukamilika Jumapili Mei 19 mwaka 2024 kabla ya michuano ya fainali za Euro zitakazoanza Ijumaa Juni tarehe 14. Yafuatayo ni makala ya Pata Kufahamu timu 20 zitakazoshiriki msimu mpya, na leo hii tutaangazia timu zilizopandishwa daraja ikiwa ni pamoja na Burnley, Sheffield United na Luton. Msimulizi wako ni mie Kamau Waithaka, karibu.
Burnley Football Club, stand aside, we'll never give up. Get down the turf, support the boys. Make sure that you make some noise.
Klabu ya Burnley inatokea mji wa Burnley kaskazini magharibi mwa Lancashire nchini Uingereza. Wanajulikana kwa jina la utani The Clarets kwa sababu ya rangi kubwa ya shati zao za nyumbani. Burnley inanolewa na nahodha wa zamani wa Manchester City Mbelgiji Vincent Kompany.
Burnley are back in the Premier League. Fantastic from the Clarets.
Nahodha wa sasa ni Jack Cork na uwanja wao unajulikana kwa jina la Turf Moor na una uwezo wa kubeba takriban mashabiki 21,944.
And leaving the pitch to the players so they can enjoy this and celebrate with their supporters.
Aidha, Burnley walikuwa wa kwanza kupandishwa kwenye ligi msimu jana baada ya kushinda ligi ya Championship wakiongozwa na Vincent Kompany. The Clarets walizoa jumla ya pointi 101, hii ikiwa ni rekodi mpya.
Appointed in the summer following relegation from the Premier League last season, reshaping the squad, breaking the 100-point barrier and taking Burnley back up to the Premier League in the most emphatic way. Ladies and gentlemen, boys and girls, Vincent Kompany!
Kwenye historia yao, watani wao kutoka jadi wamekuwa ni majirani wao kutoka mashariki Blackburn Rovers. Kikosi hicho kitakuwa kikilenga kuendeleza matokeo bora kwenye ligi, kibarua chao kikubwa kikiwa ni kukabiliana na mabingwa watetezi Manchester City uwanjani Turf Moor Ijumaa ijayo, hii ikiwa ni mechi ya ufunguzi. Kwenye mechi za maandalizi, Burnley walifanikiwa kupata ushindi mara tatu dhidi ya Bolton, Sheffield Wednesday na Benfica, huku wakitoka sare na Real Betis na kupoteza dhidi ya Genk. Baada ya kucheza na City, Burnley watacheza dhidi ya Aston Villa, Spurs na Nottingham Forest. Baadhi ya wachezaji wanaopigiwa upato wa kushamiri ni pamoja na Anass Zaroury, Johann Berg Gudmundsson na Josh Brownhill. Naam, na kutoka kaskazini magharibi mwa Lancashire Uingereza na kupeleka Sheffield Yorkshire kusini mwa Uingereza ambako klabu ya Sheffield United inatokea.
You fill up my senses like a gallon of magnet, like a packet of Woodbines.
Jina lao la utani ni The Blades kwa sababu ya historia yao ya utengenezaji wa vipandikizi. Klabu hiyo ilikuwa ya pili kujikatia tiketi ya kucheza kwenye ligi kuu ya Uingereza baada ya kuwa nje kwa misimu miwili kwa kumaliza katika nafasi ya pili kwa alama 91.
The city that gave modern football to the world will be a destination in the greatest, richest league in the world. Sheffield United are Premier League again.
Aidha, wananolewa na Mwingereza Paul Heckingbottom. Kadhalika watakuwa na nahodha mpya wakati wa kampeni ya ligi kuu ya Uingereza itakapoanza baada ya kuondoka kwa Bill Sharman. Uwanja wao unajulikana kwa jina Bramall Lane na una uwezo wa kubeba takriban mashabiki 32,702.
The middle third. The referee calls full time. Sheffield United are promoted to the Premier League.
Wapinzani wao wakuu katika historia wamekuwa ni Sheffield Wednesday ambao wanashindana na wao kwenye dabi la Steel City. Kwenye mechi za kujinoa makali, The Blades walishinda michuano miwili dhidi ya Chesterfield na Derby huku wakinyukwa na Rotherham na Girona. Aidha walitoka sare na Estori na kabla ya kuanza kampeni yao watacheza na Stuttgart. Wachezaji wanaopigia upato kushamili ni pamoja na kiungo Oliver Norwood, striker Oli McBurnie na kiungo mshambulizi Iliman Ndiaye. Kwenye mechi za kwanza za ufunguzi, Sheffield watacheza dhidi ya Crystal Palace nyumbani, kisha watasafiri kucheza ugenini dhidi ya Nottingham Forest. Watawaalika mabingwa watetezi Manchester City katika mchuano wao wa tatu, kisha watawaalika Everton. Na hatimaye tuelekee Bedfordshire, kilomita 56 kutoka kaskazini mwa London, na bila shaka ni mji wanakotoka Luton Town.
Hatters, Hatters, what a great team. Let's show the others that we are the cream. Hatters, Hatters, what a great team. Let's show the others that we are the cream.
Jina la utani la klabu likiwa ni The Hatters, jina la kihistoria kutokana na biashara ya kutengeneza kofia, kwa lugha ya Kimombo ni hat. The Hatters walikuwa wa mwisho kujihakikishia nafasi katika msimu mpya wa ligi kuu ya Uingereza baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu na baadaye kushinda mechi zao za mchujo kabla ya kushinda fainali dhidi ya Coventry City kupitia mikwaju ya matuta.
He's missed it. Luton Town will be a Premier League club next season. Promoted back to the Football League only 8 years ago. It is an incredible tale.
Klabu hiyo inaongozwa na Robert Owen Edwards, raia wa Wales, huku nahodha wa kikosi hicho akiwa ni Tom Rockey. Aidha, uwanja wao unajulikana kwa jina la Kenilworth Road na unaweza kubeba mashabiki takriban 10,226 juu ya mahitaji ya chini ya 5,000 ya ligi kuu ya Premier, lakini uwanja haujazingatia mahitaji ya upeperushaji wa matangazo, jambo ambalo limewafanya kuufanyia ukarabati kabla ya msimu mpya.
It's just a really proud moment for the town. Luton town has its struggles and the team's had its struggles over the years. And yeah, it's just so nice to be here.
Kwenye maandalizi kwa msimu mpya, Luton wamefanikiwa kupata ushindi dhidi ya Peterborough na Sheffield Wednesday huku wakitoka sare na Ipswich. Aidha, kikosi hicho kitacheza mechi mbili zaidi kabla ya msimu kuanza dhidi ya Wolves na Bochum. Aidha, baadhi ya wachezaji wa kutupiwa jicho ni pamoja na Tom Rockey, Marvelous Nakamba na Carlton Morris. Katika kufungua kampeni yao ya ligi watacheza dhidi ya Brighton, kisha watacheza dhidi ya Chelsea kabla ya kumenyana na West Ham. Naam, mwanaspoti, natumai umepata kufahamu zaidi, ila kwa sasa nakomea hapo. Zidi kutegea upate kufahamu. Jina langu ni Kamau Waithaka.